Haleluya, mtu wa Mungu, Bwana asifiwe sana. Nakushukuru Bwana Yesu Kristo mweza wa yote. Asante Bwana kwa sababu siku ya leo Mungu wangu umeniwezesha kupata kuona hata jioni ya siku ya leo na kufika hapa kwenye madhabahu. Pia Bwana nakushukuru kwa sababu ya mtu huyu anayefuatilia neno lako wakati wote, wala hachoki kusikia neno lako. Bwana ukambariki mtu huyu, ukamjaze nguvu zaidi na zaidi, ili azidi kusikia na kuzaa matunda. Pia nakushukuru wewe mpendwa unayezidi sana kufuatilia neno hili la Bwana. Mungu akubariki sana na kutie nguvu zaidi na zaidi, ili uzidi kufuatilia mafundisho, maneno yenye hekima ya Bwana. Asante sana wote ambao mnao support Injili kuendelea kuhubiriwa kwa ukamilifu na utimilifu. Na wasalimu wote watumishi wa Bwana mahali kote mliko, wote wanaohubiri katika kweli, wanaohubiri katika roho na kweli. Nina wasalimu wote katika jina, katika busu takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Basi katika siku ya leo nitakuwa haraka haraka kwa sababu usiku umeingia, na giza kinakaribia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitahubiri neno moja ambalo linasema tii neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini kutii neno la Mungu? Ni vema sana kutii neno la Mungu. Ni vema sana kutii neno la Mungu. Mtumishi, ni vema sana kutii neno la Bwana. Ni vyema sana kulitii neno la Mungu. Ni vyema sana kulishika sana neno la Mungu. Ninakushukuru Bwana Yesu muweza wa yote. Asante kwa kunisaidia katika siku ya leo kusimama tena hapa kulipeleka neno hili mbele za watu wako. Bwana nisaidie nikapate kulihubiri neno hili kama vile upendavyo, nisihubiri kwa maarifa, bali nihubiri kwa uwezo na nguvu za Roho Mtakatifu wako. Nisaidie Bwana nikapate kulihubiri neno hili kwa ujasiri, na hao wanaolisikia neno hili Bwana uwasaidie likapate kuzaa matunda ambayo yatakayoleta wengine zaidi na zaidi, kuwatoa shimoni na kuwaingiza katika nuru. Bwana Yesu, utufanye sote kwa pamoja tupate kulisikia na neno hili pia, nami linifundishe na mimi pia. Ninaomba na kuamini katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Tii neno la Mungu. Tii sana neno la Bwana. Tii sana neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tii sana neno la Mungu. Utakapolitii neno la Bwana utakuwa vyema. Watu wengi leo wamekuwa si watu wanaotii neno la Bwana. Kila ambacho Bwana anakuamuru, lakini wewe hupendi kukitii. Bwana asifiwe sana. Tii neno la Bwana. Unajua ni bora usitende mengine, lakini kile ambacho Bwana anakuambia kitimize kwanza. Timiza kwanza. Jua kutii ni bora sana kuliko kitu chochote. Kutii ni bora sana. Kutii ni bora sana. Tii kwanza lile neno la Bwana, tii kwanza. Kama Bwana amekutuma, tii kwanza. Nyenyekea kwanza, utii. Achana kwanza na kazi zako zote. Timiza kwanza kile ambacho Bwana amekutuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaweza akakwambia kwamba ninakutuma uende, kwa mfano Afrika. Nenda Afrika, nenda kahubiria watu wangu. Kawaambia kwamba ufalme wa mbinguni umekaribia. Sasa wewe unakuja kuona mtoto wangu au mke wangu anaumwa, au mzazi wako anaumwa na yuko mautiuti, yani anaanza kutazamiwa roho tu, yani itoweke basi. Na Mungu anakuambia kwamba nenda Afrika kanihubirie neno langu, kahubirie watu wangu dhambi, kawakemea watu wangu dhambi. Lakini wewe unakuja kuchunguza na kusema hapana, hata nitawezaje kwenda na kumwacha babangu akiwa katika hali kama hii? Sitaweza. Au unasema ndiyo Bwana nitaenda, lakini ukashindwa kwenda ambako Bwana amekutuma. Umelishindwa kutii neno la Bwana.
Jua ya kwamba kuna kitu ambacho Mungu anakitenda kati ya watumishi. Mungu anaweza akakutuma, akakujaribu, nione huyu mtumishi wangu yuko mkamilifu mbele zangu au la. Baba yako akawa anaumwa, yuko hoi bing tabani, anakaribia kufa, magonjwa yamemshika kabisa. Umejaribu kumwombea wapi? Lakini ujumbe wa Bwana ukakwambia kwamba nenda kahubiria watu wangu sehemu ya mbali kabisa, na wewe ndiye ambaye unayetunza baba yako, hakuna mwingine, nenda. Lakini unakuja kuona siwezi nikamwacha baba yangu nikose kwenda kuhubiri neno. Sitaenda kuhubiri neno, ni bora kwanza nisubiri baba yangu apate fadhali, kisha nitaenda. Wajua kwamba Mungu akikwambia kwamba nenda kesho, nenda kesho, sikusubiri kesho kutwa ndipo utakapokwenda. Kwa nini? Umekosa kutii neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitasoma katika kitabu cha Wafalme. Nitasoma Wafalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Mfalme, nitashuka. Mfalme Sulemani akawapenda wanawake wengi, wengine pamoja na binti yake Farao, wanawake wa Moabi na wa Amoni na Waedomu na wa Sidonia na Wahiti na wa mataifa Bwana aliyowaambia wana wa Israeli, msiingie kwao wala msiingie kwenu, wala wasiingie kwenu, kwa kuwa hakika wataigeuza mioyo yenu kuifuata miungu yao. Sulemani akaambatana nao kwa kuwapenda, akawa na wanawake 700 binti za kifalme na masuria 300, nao wakeze wakamgeuza moyo. Nao wakeze wakamgeuza moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitashuka. Bwana Mungu wake samani. Maana ikawa Sulemani alipokuwa mzee, wake zake wakamgeuza moyo wake afuate miungu mingine, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake kama moyo wa Daudi baba yake. Kwa kuwa Sulemani akamfuata Ashoti mungu mke wa Wasidonia na Milkomu chukizo la Waamoni. Sulemani akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, wala kumfuata Bwana kwa utimilifu kama Daudi baba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sulemani hakupenda kumfuata Bwana kwa utimilifu, wala hakutii neno la Bwana, wala kulishika neno la Bwana. Bwana alimwambia ya kwamba usiingie wala usienende mkono wa kushoto wala wa kuume, utakapokwenda sawasawa na njia zangu, kama mtumishi wangu, kama baba yako Daudi, ndipo nitakapokuwa pamoja na wewe zaidi na zaidi. Lakini pia Bwana alikuwa ameshawaonya tayari wasiingie kwa wanawake ambao wanaweza wakaja kugeuza mioyo yao, lakini Sulemani hakusikia, akageuka na kuambatana na wanawake ambao walikuja kumbadilisha moyo wake. Hatimaye kilichofuata ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kilichofuata ni nini? Sulemani alibadilika, akaenda akaanza kuabudu miungu ambayo Bwana alikataa. Kwanza Bwana alikataa ya kwamba wasiingie kwa wanawake ambao wanaweza kugeuza mioyo yao, na kweli wanawake wale ambao waliokwenda kujitwalia, baadhi walimgeuza moyo. Alikosa kulitii neno la Bwana. Kumbuka Sauli, Bwana alipomwambia kwamba nenda kawaangamize Waamaleki, lakini yeye alipofika kule Akaangamiza, lakini akachagua, akachagua, akupenda kulitii neno la Bwana, akajichukulia vitu vimoja akaja navyo ya kwamba hivi ni vya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Bwana alisema ya kwamba waangamize vyote, lakini yeye hakusikia, hakulitii neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vyema sana kulitii neno la Bwana. Kwa hiyo kutii ni bora sana kuliko dhabihu. Kutii ni bora sana kuliko sadaka. Kutii ni bora sana kuliko kitu chochote. Tii neno la Bwana. Kwa maana kuto kutii ni kuasi, ni dhambi. Usiasi, usikose kutii. Bwana akikutuma mahali, nenda timiliza kwanza ambacho Bwana amekutuma, kisha mengine yatafuata baadaye. Usijikule muda sana ya kwamba niko bize, niko bize. Bwana anakutazama, anakuona, anataka utimize kile ambacho alichokutuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Timiza kwanza, tii kwanza neno la Bwana, mengine yatafuata baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengi leo hawatii neno la Bwana. Kwa nini? Walipookokaga wakampokea Yesu Kristo, na walipompokea Yesu Kristo hawakupenda kuyatenda mapenzi yale, mambo yale ambayo walioyakiri mwanzoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawakupenda ama hawapendi kutenda vile ambavyo walivyovikiri mwanzoni. Mtu uliona alikuwa kwenye dhambi akaokoka, nimekiri Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wangu, lakini kile alichokikiri ya kwamba atamtumikia Mungu kwa siku zake zote za maisha yake yote, atashikamana na Yesu Kristo wala hatamwacha kwa siku zinazokuja mbele. Baada ya miezi michache mtu anabadilika, anakosa kukitii kile ambacho alichokisema kinywani mwake, anakosa kutii kile ambacho alichotamka. Kutii ni bora sana kuliko sadaka, watumishi. Kutii ni bora sana kuliko kitu chochote. Tii neno la Mungu. Bwana anapenda moyo ulio mtulivu, moyo ulio mkamilifu mbele zake, moyo ambao unatii na una hofu, moyo ambao unanyenyekea mbele zake, sio moyo ambao hauna mkamilifu, hautii neno la Bwana. Tii neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Mungu awabariki na Mungu awasaidie sana. Kile ambacho mlichokikiri mwanzoni, jaribuni kukirudia, mtende sawasawa na vile ambavyo mlivyokiri. Enendeni katika upya, enendeni sana katika roho, zidini sana kukaa katika roho na sio katika mwili. Wapenzi, tuweni katika roho nyakati zote na sio katika mwili, kwa maana vita vyetu si vya mwili, bali vita vyetu ni vya kiroho. Vita vyetu si vya damu na nyama, bali ni juu ya falme na wakuu wa giza, juu ya mapepo wabaya. Tuenende katika roho nyakati zote. Tusikubali kuwa mwilini nyakati zote, hapana, bali tuwe rohoni. Sisi ni watumishi, sisi ni wahudumu, sisi ni watendakazi pamoja na Kristo. Tutakuwaje mwili mwilini? Sisi ni watendakazi pamoja na Kristo nyakati zote. Tujaribu kuishi maisha matakatifu yanayompendeza Mungu. Mungu anataka tuenende rohoni na sio mwilini. Wapendwa, ishini maisha yanayompendeza Kristo. Tii neno la Mungu kama vile ulivyosema mwanzoni. Utamtumikia Bwana wako siku zote za maisha yako, utashikamana naye, umemkataa shetani na mambo yake yote. Ndiyo kile ambacho ulichokikiri kitende. Kwa nini sasa unarudi nyuma? Usitamani dunia, usitamani fahari ya dunia. Waache wenye dunia watamani fahari za kidunia. Wewe mkaribie Mungu, mtafute Bwana, Bwana Yesu asifiwe sana. Tii neno la Mungu kama vile ulivyolitamka, kama vile ulivyotamka kinywani mwako. Usiwe mtu ambaye uliyetamka, umekuwa wa kwanza kutamka lakini hauyatendi yale ambayo uliyotamka. Badilika mpendwa. Jiangalie ni wapi ambapo umeanguka, ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza. Angalia ni wapi ambapo unamkosea Mungu, ukabadilike, ukageuze njia zako. Tii sana neno la Mungu, tii sana neno la Mungu. Basi Bwana alibariki neno lake na Mungu awabariki pia. Nawatakia maisha mema yenye baraka na afya tele, ni katika jina la Yesu Kristo, amen.